Sio jambo rahisi, kwa sababu katika kutoa huduma unatoa kwa watu tofauti tofauti. Ingawa of course nikubali kwamba kuna changamoto nyingi nyingi kama tulivyosoma kwenye hotuba zinatokea ambazo zinafanya maybe kuwa na malalamiko kwa wanachama, lakini kazi ya kutoa huduma inakuwa ni endelevu. Leo unaweza ukatumia aina fulani ya huduma leo, lakini kesho ukiitoa inaonekana imepitwa na wakati. Kwa mfano, mfuko wetu umejitahidi zaidi kujikita katika kuwekeza kwenye tuseme mifumo mipya ya mawasiliano, tunaita IT, kwamba tumejaribu zaidi kutumia teknolojia katika kutoa huduma. Kama baadhi yenu, baadhi ya waajiri mmekuwa mashahidi, sasa hivi tunatumia mfumo unaitwa Portal. Portal kazi yake ni inarahisisha katika kutoa huduma. Unajua mnapokuwa mnafanya shughuli, kuna wengine hasa wale wafanya biashara, kuna wakati muda wa kutoka pale ofisini kwako au kwenye shughuli yako ya kazi kwenda labda benki au kuja NSSF inakuwa ni inakupotezea muda. Sasa lakini kuwa na portal unaweza uka interact na mfumo wetu kirahisi na kuwezesha kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Kwa hiyo ina maana yake kwamba inarahisisha katika kutoa huduma. Sasa hivi tumekuwa tunahimiza hiyo waajiri kujiunga. Kwa hiyo kwa mfano inawezesha kuandikisha wanachama bila kuja ofisini, inawezesha kulipa michango bila kuja hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake inarahisisha ile huduma. Kitu ambacho miaka 5 6 iliyopita ilikuwa ni lazima mtu aje ofisini hapa. Ilikuwa kwa mfano ikifika mwisho wa mwezi kuna msururu wa watu wanakuja na vitu kama hivyo, wengine wanachelewa. Kwa hiyo katika kutumia hiyo tuseme kutumia mifumo mipya imerahisisha katika kurahisisha kutoa huduma. Kwa hiyo umekuwa sasa ni msisitizo sio tu kwenye shirika, hata kinchi au kidunia, kwamba kila siku unapokuwa mtoa huduma wewe unaumiza kichwa chako katika kuhakikisha kwamba unabuni mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba unarahisisha au sema unaboresha huduma kwa mteja wako. Kwa hiyo nitoe rai kwa niaba ya bodi pamoja na management ya Mfuko wa Taifa ya Hifadhi ya Jamii NSSF kwamba tutaendelea kutoa huduma, kuboresha huduma, kuhakikisha kwamba wateja wetu wanafurahia huduma yetu tunayoitoa. Kwa hiyo hilo pamoja na changamoto tutakazokutana nazo, sometimes mafao yanachelewa na nini, lakini hilo kila kipindi, yani kila mwaka ukigeuka, basi tutaona maboresho. Kwa mfano hapa ofisi yetu mwaka jana, kabla ya mwaka jana mwezi wa 8 tulikuwa hatulipi mafao. Yaani hapa walikuwa wanachama tu wanafungua, alafu mafao yanapelekwa mkoani ndio yanalipwa. Lakini tukaitaarifu management tukasema bwana, sasa hivi tuna wanachama wa kutosha, kwa hiyo tunataka kila kitu tumalize hapa. Mtu akija hapa NSSF Masasi anapata huduma zote